Karibu Tuzo Online.
Hakuna ambaye alitarajia kile ambacho kilitokea hapo jana baada ya Haji Sunday Manara kutambulishwa rasmi katika klabu ya Yanga akiwa kama msemaji wa klabu hiyo. Baada ya kutambulishwa kwake, mengi yametokea. Baadhi ya mashabiki wakasema popote ulipo basi na sisi tupo.
Simba bye bye. Simba bye bye. Simba bye bye. Leo rasmi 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 ulipo tupo baba Haji Manara.
Namtumia sasa hivi.
Ulipo tupo Haji Manara. Ulipo tupo.
Lakini Haji huyu huyu Manara aliwahi kusema wachezaji wa Yanga ni kama wameokotwa tu, na utakumbuka ile mechi ya pale Taifa, Yanga akishinda goli moja, wachezaji wa Yanga wakaamua kuokota chupa kuonesha wao sio takataka.
Yaani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke.
Tujue kile ambacho kimetokea baada ya Haji Manara kutambulishwa katika klabu ya Yanga. Kiongozi ambaye yeye alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji katika klabu ya Yanga, Manara alipotambulishwa tu, Dr. Athman Kihamia ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji katika klabu ya Yanga akaamua kutangaza kujiuzulu nafasi yake, akidai kuwa anapisha wajumbe wengine waendelee kuitumikia klabu hiyo. Na Athman Kihamia yeye alisema hivi, nikimnukuu: wajumbe wenzangu, habarini za jioni. Nichukue fursa hii kuwajulisha rasmi kuwa nimejiuzulu nafasi yangu ya ujumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga kuanzia tarehe 24 Agasti mwaka 2021. Lakini hebu tuende kwenye hili swala la Bernard Morrison na Yanga. Tunajua jana ndo ilikuwa siku ya kusikiliza hukumu ya Bernard Morrison pamoja na klabu ya Yanga, lakini katika hali ambayo siyo ya kawaida, kesi hiyo ya Bernard Morrison imeondolewa katika listi ya kesi ambazo zinashughulikiwa na mahakama ya usuluhishi ya michezo duniani, yaani CAS. Kesi ya utata wa kimkataba inayomhusu mshambuliaji wa Simba Bernard Morrison dhidi ya timu yake ya zamani ya Yanga imeondolewa kwenye orodha ya kesi zilizopo. Taarifa ambayo ilitolewa na klabu ya Yanga ilisema mwisho wa hukumu wa kesi hiyo ilipangwa kutolewa Agosti 24, lakini hakuna taarifa ambayo imetoka tena kutoka katika klabu ya Yanga, huku kwenye tovuti ya CAS kukiwa hakuna tena listi ya kesi hiyo ya Bernard Morrison pamoja na klabu ya Yanga, kama unavyoona hapo nikiwa nimekuzungushia kwenye listi ya kesi. Na kwa hivi sasa manake Simba wanakuwa wamebakiwa na kesi moja ambayo ilipangwa kusikilizwa Oktoba 1, ikimhusu mchezaji Shiza Kichuya dhidi ya klabu ya Falco FC ya nchini Misri. Utakumbuka kipindi kile klabu ya Simba ilipokea taarifa za kuwa kama wasipolipa faini basi wanaweza kufungiwa kusajili kwa misimu kadhaa, lakini Simba akakata rufaa, hivyo kesi hiyo itasikilizwa. Lakini tunajua kesi ambayo ilikuwa inamhusu Bernard Morrison pia inaihusu klabu ya Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Simba. Je, nini ambacho kinaendelea hasa kuhusu sakata hili la kesi ya Bernard Morrison? Tusubiri, uongozi wa Yanga unaendelea kufanya juhudi ili wao watoe tamko rasmi. Kwa nini kesi hii ya Bernard Morrison haionekani tena kwenye orodha ya kesi za CAS wakati majibu yake bado hayajapatikana? Lakini na wewe unaweza kutuandikia maoni yako juu ya kile ambacho imetokea kwa siku ya jana na sakata la kesi ya Bernard Morrison hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa.